Sawa sawa, lakini hilo halikufanyika. Pili, sheria zinatamka mikataba kuwekwa wazi. Tutumie fursa hii ya mjadala huu wa Bandari kuitaka serikali iweke wazi vile vile mikataba mingine muhimu ya rasilimali za nchi kwenye madini, kwenye gesi, kwa sababu CCM iliyosaini mkataba kama huu mbovu haiwezi kuaminika kwenye mikataba mingine. Ni lazima Watanzania tuione mikataba yote inahusu rasilimali za nchi yetu. Mwaka 2020 kampuni ya GGM ilitoa taarifa ya mapato ambayo yametokana na madini ya dhahabu kwa serikali kwa miaka 20 kuanzia mgodi ulivyoanza kwa mara nyingine tena mwaka 2000. Wakasema jumla ya kodi zilizokusanywa na serikali kwa wakati huo ilikuwa dola bilioni 1.7. Kati ya hizo mrabaha ilikuwa dola milioni 454. Msihangaike sana na hizi takwimu. Mishahara ya wafanyakazi peke yake ililipa kodi dola milioni 205, kodi ya mapato ikiwa dola milioni 668, kodi ya kuingiza bidhaa dola milioni 125. Lakini mahali panapowahusu zaidi nyinyi ni mapato ya halmashauri ya Geita. Kwa miaka 20 mapato yalikuwa dola milioni 14. Yaani serikali kuu pamoja na kuibiwa kote ilikusanya dola milioni 1,700 hapa Geita, alafu halmashauri ikapata dola milioni 14 tu kwa miaka 20, ambayo haifiki hata asilimia 1. Yaani pesa zilizokusanywa hapa Geita kwa miaka 20, fedha iliyorudi kwenye halmashauri haikufika hata asilimia 1. Utajiri ambao Mwenyezi Mungu amewapa. Yaani kama mngepata hata asilimia 5 tu ya mapato, leo akina mama wa Geita, tofauti na maeneo mengine ya nchi, matibabu yangekuwa bure, elimu ingekuwa bure, sio tu ujenzi wa barabara chache. Lakini kwa sababu ya mfumo wetu mbovu wa kikatiba na kisheria, mapato ya Geita yanasomeka kama mapato ya serikali kuu Dar es Salaam, hayasomeki kama mapato ya hapa Geita. Sisi CHADEMA tunawaambia wana Geita na Watanzania wa maeneo mengine yenye halmashauri kwamba tunataka katika katiba mpya kuwekwe kifungu kwamba mapato yanayopatikana katika eneo, kipaumbele cha kwanza kiwe ni wananchi wa maeneo husika kabla maeneo mengine. Kwa hiyo nawaomba wana Geita, endeleeni kudai katiba mpya, kwa sababu tukipata katiba mpya kwa haraka, katiba mpya itawezesha vile vile kuwe na mfumo bora zaidi wa nyinyi kunufaika na rasilimali za nchi. Ninavyozungumza na nyinyi hivi sasa, mgodi huu wa Geita ulioko kwenu hapo wa GGM, katika mapato yote ya serikali yanayotokana na dhahabu, asilimia 30 mpaka 40 ya mapato yote ambayo Tanzania inaripoti kitaifa bungeni kwamba haya ni mapato ya dhahabu, asilimia 30 mpaka 40 inatoka Geita. Yaani katika kila shilingi 10 inayozalishwa kutokana na dhahabu Tanzania, shilingi 30 mpaka 40 ya kutokea Geita. Sasa haiwezekani nyinyi ambao Mwenyezi Kaishi katika umaskini unaoonekana. Ni lazima wanawake wa CHADEMA muwe mstari wa mbele kwa manufaa yenu na manufaa ya watoto wenu kuhakikisha kwamba rasilimali hizi zinanufaisha. Msimezwe na maneno ya kwamba mnapewa CSR peke yake. Nilikuwa naangalia takwimu za mgodi kwa miaka miwili, 2022 2023, CSR ni bilioni 18. Sasa hizi bilioni 18 za miaka miwili ambayo ni wastani kama bilioni 9 kwa mwaka, CSR au inaitwa Corporate Social Responsibility, malipo ya uwajibikaji wa kijamii unaotolewa na kampuni, sio kodi kwa serikali, ni shughuli za hiari zinazofanywa na mgodi wenyewe moja kwa moja. Sasa kwa sababu wanazifanya wao wenyewe moja kwa moja, wakisema wametoa bilioni 18, si kwamba wametoa pesa taslimu. Inajengwa shule, shule inathaminishwa, unaambiwa shule hii ni ya milioni 200, hata kama haina thamani ya milioni 200, kwa sababu pesa haingii kwenye akaunti ambazo zingekuja kwenu. Lakini hata ingekuwa inakuja kwenu, hiki kiwango hiki ni kidogo sana ukilinganisha kwa mapato kila mwaka ambayo serikali inayapata hapa Geita. Endeleeni kuunga mkono swala la katiba mpya.